Shetani aeneze uasi ndani yako. Usikubali shetani akuwekee dhambi ndani yako. Alitaka mbinguni wafanye dhambi, lakini hakuweza, lakini ametupwa kwetu. Ndio maana leo unaona watu wataki ibada, unaona leo watu wanapenda mambo ya anasa, unaona watu wanapenda dhambi, hawataki kusikia habari ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wote ambao watamtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao peke yake ndio wanaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema waliochoka kurogwarogwa wapige kelele kwa Bwana, waseme moto, waseme moto wa damu ya Yesu. Waliochoka vijana wao kukamatwa na nguvu za giza waseme moto. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie,
Unaponya watoto wako, ponya maisha yao, ponya maisha yao Yesu, ponya maisha yao. Umesema utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Mungu wa
Mwenzako, kwa sababu Mungu yuko kwa ajili yako. Unasikia ndani yako kilio, unasikia kilio ukitafakari habari ya maisha yako, ukitafakari kwa habari ya ndoa yako, ukitafakari kwa ajili ya familia yako.
Natambua siri na mbinu na kanuni ndani ya Biblia ili kumshinda shetani na nguvu zote za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tuwe tayari kupata mbinu za kuweza kumshinda shetani. Tunajua